Agasti 14, 2024. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, naendelea kukuhimiza subscribe. Kitufe ni hapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe, ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu, na chochote kizuri ambacho kitakuwa kiki happen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Lakini huu ni mwendelezo wa exclusive kali kabisa ambazo zinaruka kupitia hapa, na ni baraka zingine pia tena kutoka kwa Sheikh Ponda Issa Ponda, katibu wa Jumuiya na Taasisi za Kiislamu Tanzania, ambaye amekubali kukaa na sisi kwa mara nyingine pia tena kupitia hapa hapa Icon TV, ambaye tumepata fursa leo ya kuweza kukaa naye kwa ajili ya kuweza kuzungumza pia mawili matatu. Sheikh, salamu alaykum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaendeleaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, naendelea vizuri.
Kwanza tukushukuru pia sana. Unaizungumziaje dhamira ya Rais Samia kwa haya ambayo ameweza kuyazungumzia tangu ameingia madarakani mpaka sasa hivi? Unaionaje dhamira yake?
Unajua dhamira pale mtu anapotamka, si ndio? Kile anachotamka ndio mnatakiwa ukizingatia kwenye hatua ile matamko. Lakini hatua inayofuatia ni kuangalia utekelezaji wa kile alichotamka.
Utekelezaji wake.
Sasa utekelezaji, kuna mambo mengi ambayo tunaona kwamba ameyazungumza mazuri, lakini kwenye utekelezaji hayapo. Kwa mfano ameunda tume zile za haki jinai, tume za maridhiano. Sasa ukiangalia ripoti zilizotolewa kwamba yani zile tume zimetoa ripoti ambazo ni nzuri, lakini utekelezaji zile tume, zile ripoti imekuwa ni ngumu sana. Kwa mfano nizungumzie swala la usalama wa raia kwenye ile tume ya haki jinai. Ile ilikiri na ikaeleza kwamba moja ya sababu kubwa ambazo zimepelekea watu wengi kupotea, anasema ni uwepo wa vyombo vingi vya ukamataji hapa nchini Tanzania. Kuna vyombo vingi vya ukamataji kwa kiwango ambacho ripoti ilisema kwamba hata jeshi la polisi ambalo ndio lina mamlaka kisheria ya kukamata halijui hivyo vyombo. Wanasema kuna mahabusu nyingi ambazo hizo mahabusu wala hazijulikani ziko wapi. Sasa wamesema kwamba hii ni moja ya sababu zilizopelekea watu wengi kupotea, si ndio? Kwa hivyo ilikuwa inatarajiwa kwamba kwa mujibu wa ile ripoti ili tatizo limalizike, maana lilitakiwa lifanyiwe kazi. Kumbe sosi inaonekana kabisa kwamba hali mbaya ya kiusalama wa raia yani inatokana na mazingira yaliyopo yaliyojengwa na vyombo vya dola vyenyewe. Kwa maana hiyo katika utekelezaji itakiwa hiyo hali iondoke. Hilo jambo halipo. Lakini kwa masuala maridhiano ndo kama hayo tunaosema, vyama vya siasa alizungumza kwamba wamefanya mikutano, lakini watu wanazuiwa kufanya mikutano. Kwa hiyo tatizo liko kwenye kwamba dhamira inatamkwa kwamba ni nzuri, ikija kwenye implementation kule hakuna. Umekuja kukuta kwamba yale yaliyofikiwa, hata yale ambayo yalifanywa kazi na wataalamu, yani pia hayafanyiwi kazi. Kwa hivyo inakuwa ni kama dhamira iliyoishia kwenye maneno, lakini athari yake itakuwa haipatikani.
Unazungumziaje kuhusiana na nchi za wenzetu? Kuna utaratibu, nadhani hata wapinzani wamekuwa wakiipigia pia kelele kuhusiana na ile issue kuwa na wagombea binafsi ambao hawatokani na chama cha aina yote kile. Unadhani hii ikoje?
Hilo ni jambo kubwa sana. Ni jambo kubwa kweli kweli, maana katika siasa yani ndio uhuru. Actually hii mifumo ya vyama hii ni aina fulani pia ya ukoloni, ni kama kuwanyima watu uhuru. Yani mimi nafahamika pale ninapoishi kwamba nina uwezo na athari yangu, na pengine nimekuwa nikitoa huduma, nikiwasaidia watu, nachimba visima, si ndio? Nasaidia wagonjwa, nasaidia wajane, si ndio? Watu wananijua msaada wangu, najitolea, nashirikiana na watu, lakini mimi nanyimwa haki ya kuwa mwakilishi wao katika chombo cha maamuzi kama bunge. Nanyimwa hiyo haki kwa sababu mimi siko kwenye chama. Yani hii ni mfumo mbaya kabisa. Mimi itakiwa mgombea binafsi awepo, kwa sababu huyu ni mwakilishi maana yake wa wananchi, wanamjua wale wananchi. Kwa hivyo akitaka ridhaa ya mwananchi aruhusiwe kusimama, maadamu anafuata utaratibu wa kutaka ridhaa, sio kwamba anakwenda tu kwa nguvu, ni kwamba anataka ridhaa ya wale watu kama ni jimbo au ni nchi au ni eneo gani, anataka ridhaa, wakimpa ridhaa atakiwa apewe. Kwa hivyo swala la mgombea binafsi ni swala muhimu sana. Bahati nzuri Kenya wanalo, na mimi bahati nzuri nimewahi kukutana na mbunge yule mbunge ambaye ameshinda kwa vile viti binafsi. Ni jambo ambalo muhimu sana.
Yeye anasema nini?
Yeye nimezungumza naye mambo mengi, lakini alizungumza kwanza unakuwa uko huru. Yani katika kufanya ile kazi yako, na mawasiliano kati yako wewe na wale wananchi wako yanakuwa ni makubwa, na hayatakiwi. Kwa hivyo ni amezungumza kama ameona kwamba ni mahala pazuri sana pa kufanyia kazi katika ile swala la mgombea binafsi.